Huyu Sifuna ako na mambo mazuri sana ambayo anatueleza sisi kama Wakenya ambayo tumekosa kwa muda. Je, kwa nini asisimame rais na ako na kila kitu?
Na uamuzi huo si uamuzi rahisi, Jeff. Na sidhani kama ni uamuzi wangu mwenyewe, kwa sababu kuna mambo ambayo mimi nimekuwa kiongozi wa chama miaka 9.
Kwa nini?
Huu ni mwaka wangu wa 9 nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimekuwa pale kusoma na kujifunza kutoka kwa vigogo wa siasa, na kuna mambo ambaye unajua inaitwanga pillars fulani ambazo lazima ziwe pale ili muwe na nafasi ya kushinda uchaguzi. Sisi sio watu wenye kujiingiza kwa vitu tu kwa sababu ati unataka kufurahisha watu. We will go into this election to make sure that we are changing our country. It is not necessarily to make Sifuna president. Ya kwamba kuna vitu lazima viwe pale. Na ndio kwa maana unaona wanalinda mwananchi wanatembea Kenya mzima. Kenya mzima ili ku gauge ile wananchi wako wapi. Unaona? Hatujamaliza bana. Tumefanya rally 5, mmeanza kusema tutoe rais. That is not what it takes. That is not what it takes, bro. Na tena unajua hata sisi tumejifunza kwamba hizi crowds peke yake si kigezo.
Hazina kura.
Si ati hazina kura. It is not the only measure ya support ambayo uko nayo kwa ground. Kuna vitu ambavyo lazima viwe pale. Unanielewa? Lazima tuwe na structures nzuri pale kwenye ground. Si tukimaliza mkutano tunaondoka tunaenda. Lazima wananchi waendelee kufanya mambo fulani pale kwenye ground, kueneza ujumbe huu kwamba huu muungano ama huu mfumo unaweza kutupeleka mbele. Hatujafika mlimani, ndugu yangu. Na huko ndo kuna kura. Kwa sababu huwezi kuignore kura za Mount Kenya. Ni mimi na mimi kama katibu nimekuambia tuliona vile ambavyo chama chetu kilikuwa kina struggle kupata uungwaji mkono wa pale. Lazima nikalishwe chini nifunzwe mambo ya siasa za mlima. Kwa sababu na sisi tungependa kukuwa na hiyo formula. Tuzungumzie mambo ambaye yanahusu watu wa mlima, majani chai yetu, kahawa, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kusaidia wakulima wetu wa maziwa. Na kizazi chetu, Jeff, tofauti na hawa wakora wengine, hawa kina Ruto hawa. Sisi hatujifanyi tunajua kila kitu. Unajua kuna viongozi tofauti sana. Kuna viongozi ambao wanakubali kwamba you cannot be an expert on everything. Kwa mfano mimi ni mkulima ndio, lakini mimi ni mkulima wa miwa. Kwa hivyo mambo ya avocado, mambo ya chai, nategemea wale ambao wanaishi hayo maisha. Kwa mfano pale kwenye Senate, advisor wangu ni Senator Murango wa Kirinyaga, kwa sababu yule jamaa anaelewa mambo ya agriculture.
Ni mkulima.
Ukikaa naye kwa mfano, ukiangalia messages zetu, alikuwa ananitumia nini zile payments ambazo wakulima wa chai na kahawa wanapata kupitia zile cooperatives zao.
Wanapewa.
Compare pesa yenye cooperatives zinalipa kwa kilo ya kahawa kule Mount Kenya na ukompare na kilo moja ya kahawa kule Western. Na akaniambia watu wenu wanakandamizwa, watu wa Western wanakandamizwa kwa sababu hamjui pali ukora iko. Sifuna kuja ni kuchanue. Unanielewa? Anakuonyesha, anakuambia kuna wakora wamejiweka hapa katikati. Kati yenu na yule mtu ananunua hiyo kahawa. Na ndio mnagongwa. Unaona? So kubali kwamba kuna watu ambao wanajua mambo zaidi yako. So si kuamka tu na kusema oh sijui nini. Mimi nataka nipate formula. Siku ile utasikia nikisema hii mambo, Jeff. Nitakuwa nimejua formula ya kuingia na kupata kura ya Murang'a.
Na pia bado
Na kura unajua lazima ukuwe na 24 counties, bro. Na pia ukuwe na 50 plus 1. Mtupe muda. Mtupe muda tujipange sisi kama wanalinda mwananchi, kwa sababu kitu ambacho tunaamini pia ni kwamba huwezi kutuambia kwamba kati ya wananchi milioni zaidi ya 50 ati kuna watu 10 tu wanaweza kuwa president. Haiwezekani. Hata labda Linda Mwananchi itasema Jeff tosha na ushinde kura. So just give us time because we need to get organized, better organized. We need better structures. We need to cover the whole country. Unajua map ya Kenya sisi tumeishika kwa akili bana. Map ya Kenya si kwako tu hapo unazungukanga iko Bungoma. Lazima ufike Wajir, ujue shida zao ni gani, uende Mandera, uende Turkana, uende Isiolo, utembee Meru, utembee katika maeneo yote haya, kwa sababu the local leadership wenyewe watakuguide wakuambie issues hapa ni hii na hii na hii, kwa sababu kubadilisha maisha ya mwananchi lazima uelewe maisha yake. So muwe tu wenye subra. Kitu ambacho nawahakikishia ni kwamba wanalinda mwananchi hawatatoroka mwito wa wananchi. Mukisema tuweke presidential candidate tunaweka tu. Si ni nyinyi ndio wenye kusema?
Ndio. Kuna watu wanauliza
Ceceni hakuhĩ nawe.